Siku ya 12 tangu tumeanza mwezi wa 4 mwaka 2016. Leo ni siku ya Jumanne ambapo nakukaribisha Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Jamii nchini imeaswa kukumbuka hayati Edward Moringe Sokoine kwa kuunga mkono kasi ya uwajibikaji inayosimamiwa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Pasco Masai aliandaa taarifa ambayo inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Ole wao wanaotumia nafasi zao za umma na serikali kuhujumu uchumi na kupokea rushwa, maana usalama wao ni kudra za Mungu na labda nisiwajue. Hii ni moja ya kauli ya aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine aliyoitoa enzi za uongozi wake uliokuwa wa mifano kiutendaji. Leo ikiwa ni miaka 32 tangu kifo chake kutokea, tumezungumza na baadhi ya wadau wa maendeleo akiwemo mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ili kupata mtazamo wake juu ya uzalendo aliyokuwa nao kiongozi huyo.
Yaani nchi yoyote ambayo ina kundi kubwa la wananchi maskini na kundi dogo la watu wenye uwezo ama wa kielimu ama wa kifedha na kiuchumi, lazima uwe na mazingira ya kutokupata viongozi wazuri.
Alikuwa mkali, alikuwa mzalendo, alikuwa analinda mali zetu. Saa hizi tunasikia hadithi za wanyama wanauzwa tumbili, mara tulisikia wanyama wengine walisindikizwa mpaka mlima Kilimanjaro pale na maskari wanalinda, vitu vinatoroshwa.
Je, Mama Mghwira anatoa wito upi kwa Rais Dr. John Magufuli katika kumwenzi hayati Edward Moringe Sokoine?
Kwanza niliona ameonyesha dhamira, pili ameonyesha kwa vitendo. Kwa wengine wengi tunaobaki amebakiza jambo moja kwamba haya mambo yaingie sasa katika mfumo rasmi wa sheria zilizoandikwa.
Hayati Moringe Sokoine alifariki dunia kwa ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Dakawa wilayani Mvomero mkoani Morogoro, akitokea bungeni mjini Dodoma akielekea jijini Arusha.
Kati ya nukuu ambazo alizisema hayati Edward Moringe Sokoine alisema siku moja tarehe 26 ya mwezi wa tatu mwaka 1983 kwamba ole wake kiongozi mzembe na asina nidhamu nitakaye mpata. Na kiongozi wa siasa hana usalama wa kazi, usalama wake kwa kudra za Mwenyezi Mungu na wananchi peke yake. Lakini viongozi wazembe wabadilifu wahesabu siku zao, labda tusiwajue hawa, hatutawalinda kwa namna yoyote kwa vitendo vyao viovu. Tukiachana na habari hiyo, ongezeko la mahitaji ya samaki pamoja na uvuvi haramu katika ziwa Victoria ni miongoni mwa mambo yanayoelezwa kusababisha uhaba mkubwa wa samaki mkoani Mwanza. Taarifa iliyoandaliwa na Ntibashima Edward inasomwa na Mahija Zayumba.
Sato, kamongo, gogo pamoja na hongwe ni aina ya samaki wanaopatikana katika ziwa Victoria. Umaarufu wa mkoa wa Mwanza unachangiwa kwa kiasi kikubwa na upatikanaji wa samaki hao, lakini kwa sasa mkoa huo unakabiliwa na uhaba mkubwa wa samaki na gharama zake kuongezeka maradufu.
Zamani saizi ilikuwa shilingi 5,000 samaki wa hivi mpaka 3,000, lakini sasa hivi samaki saizi hii unauzia mtu 15,000, 10,000, unapungua na walaji walikuwa wengi sana.
Kuanzia 79 hadi 87 samaki walikuwa wengi, mpaka mtu anavua anapata mpaka samaki 500. Sasa hizi unapata 30, 20, 50.
Je, upungufu wa samaki umeathiri vipi shughuli za viwanda vinavyotegemea bidhaa hiyo? Mdhibiti wa ubora wa malighafi kiwanda cha Vicfish, Jacob Maisela, anabainisha.
Tunapata samaki kwa wastani tani 15, tukibahatisha tunapata samaki tani 20 kwa siku moja. Sasa kiasi hicho ambacho tunazungumzia kutoka tani 60 mpaka kuja kwenye tani 20, 15, nadhani kwa mahesabu tu ya kawaida utakuta kwamba athari zilizopo ni nyingi sana.
Kwa mujibu wa mdhibiti wa ubora wa malighafi na mazao yake katika kiwanda cha Vicfish, tangu kuanzishwa kwa kiwanda hicho mwaka 1992, uzalishaji wa samaki ulikuwa wa kutosha, lakini kwa sasa hakiwezi kukidhi mahitaji ya soko kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo.
Asante sana Ntibashima Edward na Mahija Zayumba. Wanawake nchini wametakiwa kutetea haki zao bila ya woga, jambo ambalo litawasaidia kuheshimika na kupewa dhamana ya kuongoza taasisi mbalimbali hapa nchini. Taarifa ya Saleh Masud inasomwa na Godfrey Kusolwa.
Bi Beatrice Kamugisha ni miongoni mwa wanawake wenye nia ya dhati ya kujiletea maendeleo, lakini ndoto zake zote zinakwamishwa na mfumo dume.
Mme wangu ananinyima sana fursa. Laiti angenipa dhamana, mi mwenyewe ningepata mkopo. Mme wangu ana mfumo dume.
Lakini baada ya elimu ya usawa wa kijinsia, yaani nusu kwa nusu kutolewa, baadhi ya kina baba nchini wamebadilika sasa na kuwaunga mkono wake zao kwenye shughuli za kimaendeleo. Kwani utafiti uliofanywa na taasisi ya Uongozi Institute umebaini kwamba wanawake waliopata nafasi mbalimbali za uongozi hapa nchini wanaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na waume zao.
Tuligundua kwamba kuna wanaume ambao kwa design moja au nyingine wana respect au wanaheshimu maazimio na matamanio ya mwanamke.
Akiwasilisha mada katika kongamano la wanawake katika uongozi, Carolina Israel amesema utafiti huo ni matokeo ya kupungua kwa mfumo dume katika jamii nchini.
Kumfanya mtoto wa kike kufikia kufanya kazi, kufanya vizuri shuleni, hiyo ni moja. Kupunguziwa kazi nyumbani, hiyo ni mbili. Na kuwa tu kama kichwa cha familia, unaona kabisa anapata support kutoka kwa baba.
Badra Masudi ni mmoja wa washiriki wa kongamano hilo, na huu ndio wito wake kwa wanawake nchini katika kutetea haki zao.
Unapoendeleza wanawake kwamba utakuwa umeendeleza jamii kubwa na watakaofaidika ni jamii kubwa, kwa sababu mwanamke atataka kuhakikisha kwamba wote wale wanafaidika na kile ambacho kipo.
Kongamano la wanawake katika uongozi limehudhuriwa pia na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan.
Mzigo ni mzito, halafu mtu anakuambia nataka nikusaidie mzigo ili tufike salama, alafu unakataa. Hizo sio za wakati huu jamani, jamani. Mama akikwambia nataka asaidie, basi mpe, usaidie, mfanye mambo mengine yaweze kuendelea mbele. Asante sana Saleh Masudi pamoja na Godfrey Kusolwa. Rais John Magufuli ametoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki.